Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mke wa bilionea Reginald Mengi, Jackline, ametoa shukrani zake kwa Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli na viongozi mbalimbali wa dini, siasa, sekta binafsi na Watanzania wote kwa ushirikiano walioonyesha familia hiyo katika kipindi cha msiba wa bilionea huyo. Jackline amesema hayo Julai 19 jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya kuwatambulisha mabalozi 10 wa tuzo za mafanikio kwa watu wenye ulemavu za ICANN mwaka 2019.
Kwa heshima kubwa na taadhima kwa watu wafuatao ama taasisi zifuatazo ambazo kwa kweli ilikuwa karibu sana nasi kutufariji na kutupa na kutuunga mkono wakati wa msiba wa marehemu mume wangu. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Ningependa kutoa shukrani za dhati kwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu. Ningependa kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Ningependa kumshukuru Spika wa Bunge la Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai. Ningependa kuwashukuru viongozi wote wa serikali ambao walijumuika na sisi. Ningependa kuwashukuru vyombo vya dola ambao vilihangaika sana wakati wa msiba kuweza kuhakikisha kwamba hiyo inakaa katika hali ya usalama. Ningependa vile vile kushukuru vyama vya siasa, taasisi za umma, taasisi za dini na sekta binafsi. Lakini vile vile ningependa sana kuwashukuru Watanzania wote ambao kwa kweli mlituonyesha upendo mkubwa na heshima kubwa katika kumsindikiza mpendwa wetu mume wangu Dr. Mengi. Sisi kama familia hatuna cha kuwalipa, lakini tunachoweza kusema tu ni kusema asante sana, kwa sababu unajua ukiwa na matatizo hapo ndio utajua marafiki zako ni nani, na Watanzania kwa kweli walituonyesha kwamba walikuwa ni rafiki wakubwa sana wa Dr. Mengi. Reginald Mengi aliwapenda sana. Haiwezi kupita siku ama wiki bila kuzungumza kuhusu rafiki zake, ndugu zake, watu wenye ulemavu. Kwa kweli aliwapenda na kuwajali kwa dhati, hiyo nawahakikishia kabisa. Marehemu Dr. Mengi alikuwa na ndoto ya kuona siku moja watu wenye ulemavu wakiondokana na changamoto ambazo zinawakabili, changamoto za umaskini, kutothaminiwa, kunyanyaswa, kubaguliwa na kutopewa heshima ambayo inastahili kama binadamu wengine, lakini vile vile kutopatiwa haki ya kibinadamu kama binadamu wengine. Alikuwa na shauku kubwa sana ya kuwasaidia watu wenye ulemavu, na mara kwa mara alikuwa akikaa na kutafakari ni njia gani anaweza kusaidia watu katika jamii ya watu wenye ulemavu. Ndio maana mlikuwa mnamuona akijitoa mara kwa mara kuzungumzia kuhusu haki za watu wenye ulemavu, kutoa msaada pale alipokuwa anaweza kutoa msaada kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Na wito huu wa kuhudumia jamii ya watu ya ulemavu aliufanya kwa zaidi ya robo karne hadi pale umauti ulipomfika. Kwangu mimi kama mke wa Dr. Mengi, naamini ametuachia fundisho kubwa sana.
Naye mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Dr. Reginald Mengi Person with Disabilities Shimimana, mabalozi hao wametokana na washindi wa tuzo za mafanikio za ICANN kuitaka jamii kutambua mchango wa watu wenye ulemavu ili kuleta mafanikio katika jamii.
Maanishi kwamba hana uwezo. Kama hauna mikono unayo miguu. Kama huna macho unayo mikono. Tunaye pale mshindi mmojawapo ambaye ni daktari wa PhD. Yeye ni mlemavu wa macho, haoni, lakini amekuwa daktari, ni mkufunzi, anafundisha chuo kikuu. Kwa hiyo hakuna chochote kinachokuzuia kufikia malengo yako. Na kuikumbusha vile vile jamii ile kauli mbiu yetu inayosema niwezeshe usinikwamishe. Niwezeshe usinikwamishe, enable not disable.
Subscribe MCL Digital.